Yesu apewe sifa. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linalohusu maono, na katika maono hapa tutakwenda kuangalia mambo ambayo yanamwezesha mtu kuweza kuyafikia maono yake, mambo ambayo anaweza akamsaidia mtu kuweza kufikia yale maono ambayo amejiwekea. Na kama tunavyofahamu, maono ndio kila kitu katika mwanadamu. Mtu huwezi ukafanikiwa pasipokuwa na maono. Unapoona watu wamefanikiwa, watu ni matajiri, wana majumba, wana magari, wana huduma kubwa, walikuanzia ni katika maono. Kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa pasipokuwa na maono. Ndio maana tunakwenda kujifunza vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu aweze kufikia maono yake. Kwanza kabisa, unapozungumzia maono, unamaanisha ni ile picha au mtazamo au malengo ambayo mtu anakuwa amejiwekea au anayaona juu ya kile kitu ambacho anakifanya. Inaweza ikawa ni katika biashara, inaweza ikawa ni katika elimu, inaweza ikawa ni katika huduma na kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya. Kwa hiyo vile vitu ambavyo mtu anavipanga, malengo anayojipangia kwamba katika wakati fulani nataka nifikie mahali fulani, nahitaji niwe mtu fulani, itakapofika wakati fulani nahitaji nifikie jambo fulani au level fulani. Hicho ndicho tunachokiita maono. Na unapozungumzia maono, huwa yanaanza katika hali ya mawazo. Hayo mawazo hayo yanahitaji kuchukuliwa hatua, yanahitaji kutafutiwa mbinu sahihi ambazo zitasaidia mawazo yaweze kufika mahala ambapo mtu anataka yafike. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo haya maono ambayo yanakuwa katika hali ya mawazo yanahitaji kutafutiwa mbinu sahihi au njia sahihi ambazo mtu anatakiwa kuzifuata ili aweze kuyatimiza yale maono ambayo amejiwekea. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapojiwekea maono anakuwa anatengeneza mawazo, anajiwekea malengo ambayo yako katika hali ya mawazo ambayo anatakiwa kuyatafutia mbinu au njia sahihi ambazo atazitumia ili kuyafanya yale mawazo aweze kufikia katika maono ambayo amejiwekea. Na maono ni kitu ambacho ni endelevu, kinaanza katika hali ya udogo, kinaenda kinaenda mpaka kinafikia katika hali ya ukubwa ambako mtu anataka afikie. Kwa hiyo mtu anapoweka maono, ina maana anaanza kujitengenezea mawazo juu ya jambo ambalo anataka kulifanya, juu ya jambo ambalo anataka kulifanya. Anaweka mikakati kwamba katika jambo fulani nataka nifikie mahali fulani. Yale mawazo anayoyaweka ndio ambayo anatakiwa atafutie mbinu sahihi ambazo zitamsaidia yeye kuweza kuyafikia maono yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapozungumzia maono ni kitendo ambacho ni endelevu. Ina maana kinaanza katika hali ya udogo, kinakuwa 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 mpaka kinafika katika ile level ambayo mtu anataka ayafikie. Maono haya tunayafananisha na mbegu ambayo mbegu hiyo huwa katika hali ya udogo sana, huwa katika hali ya udogo sana, ambapo inapopewa mahitaji, inapopewa huduma mbalimbali za muhimu, mbegu hiyo inafikia katika hali ya kuwa mti mkubwa. Watu wengi wanaishi katika hali ya umaskini, wanafanya biashara ambazo zipo katika hali ya chini, huduma zao hazikui, sio kwa sababu hawana maono. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba unapojiwekea maono lazima utafute mbinu sahihi au njia sahihi ambazo zitakusaidia wewe kuyafikia maono uliojiwekea. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kingine ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho ni uvumilivu, kwa sababu tumesema maono ni kitu endelevu, ni process. Haleluya. Lakini nikupe mfano mwingine, maono unaweza ukafananisha na mimba. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye ni mjamzito kuna vipindi ambapo anavipitia. Kuna kipindi atapitia hapendi hichi, kuna kipindi atapitia hapendi hichi, kuna kipindi ugonjwa fulani utainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika hivyo, kwa sababu yeye ndio aliyebeba ile mimba, anahitaji kutafuta njia mbalimbali ambazo zitamsaidia kufika. Anahitaji kuwa mvumilivu katika hali aliyokuwa nayo, ili mradi kile alichokibeba kiweze kufikia katika hatua ambayo anaitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama mbeba maono, natambua kwamba mtu aliyebeba maono ndiye anayepigwa vita. Wanasema kwamba mtu wenye matunda ndio anayepigwa mawe. Kwa hiyo unapobeba maono umebeba mafanikio. Kwa hiyo shetani hawezi akanyamaza kwako. Viko vipindi mbalimbali utavipitia, ziko hatua mbalimbali utazipitia ambazo ni ngumu. Unahitaji kuwa mvumilivu, jitie nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Jitie nguvu, vumilia katika hali unazokutana nazo, vumilia. Mungu atakupa kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia, lazima ujifunze kupitia kwa wale waliofanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu ambacho unakifanya ndicho kimeanza kwako. Kila kitu ambacho kinafanywa mahali hapa kilikwisha kuanza, kila kitu ambacho Tunakifanya, kuna watu ambao wamekwisha kukipitia. Kama ni kwenye biashara, wako wafanyabiashara wakubwa ambao wamekwisha kufanikiwa. Kama ni katika huduma, kama ni katika uimbaji, wako waimbaji, wako wahubiri wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unatakiwa kujifunza kwa wale waliofanikiwa. Jifunze ni mbinu gani wamezipitia. Kama ni mwimbaji, hebu angalia historia yake, amepita wapi na wapi na wapi na wapi, ni sehemu gani alikwama na mimi nifanye marekebisho pale. Kwa hiyo lazima ujifunze kwa wale watu ambao wamekutangulia, ambao wamefanikiwa katika lile jambo ambalo na wewe unalifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo mtu uliyekuwa na maono lazima uwe na vitu ambavyo utavizingatia ili kuweza kuyafikisha maono yako. Usikae bure. Bwana Yesu apewe sifa. Tengeneza maono yako. Maono ndio chanzo cha mafanikio. Hem, jiwekee maono, jiwekee mikakati, mipango juu ya jambo unalolifanya. Na iko faida kubwa sana katika kujiwekea maono. Unapojiwekea maono inakusaidia wewe kuweza kutembea, kuwa na mwelekeo juu ya maisha yako, kwa sababu hata katika Mithali 29:18 Biblia inazungumza ya kwamba mtu pasipokuwa na maono hushindwa kujizuia. Kwa hiyo unapokuwa na maono inakusaidia wewe uweze kuwa na mwelekeo, uweze kujizuia katika vitu visivyofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa upenda kujiwekea maono, lakini kumbuka sana kwamba unapojiwekea maono lazima uwe makini katika kutafuta mambo au katika kuzingatia vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuyafikia hayo maono. Mbeba maono lazima uwe mwombaji. Zingatia sana haya mambo, yatakusaidia wewe kuweza kufikia maono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.